Nisikilize we kinyago cha mpapure. Tena nisikilize kwa makini. Hamna mtu yoyote humu ndani wa kunipangia mimi cha kufanya. Sijui umenielewa? Mimi ndiyo mwenye maamuzi. Na mimi ndio nimeamua nitafanya na nitafanya. Nitaleta mwanaume na atanioa na hamna mtu yoyote wa kunipangia. Sawa we kenge wa Muhimbili? Tena nisikie tena hicho kidomo chako kufunua. Dada dada. We na dada yako kuna kitu cha kunipangia mimi? Mpumbavu mkubwa we.
Labda nikwambie kitu kimoja bro. Huo mpango wako mimi nimekuelewa. Hapa ndo nimeamini kama ulichokiongea umemaanisha yani. Yaani kujaribu wala kutesti testi mitambo, bali ulikuwa serious. Sasa mimi nakuahidi kitu kimoja. Kitu hichi kimoja tu. Kabla hujamaliza lengo lako, mimi nitakuwa tayari nishamaliza lengo langu.
Utanifanya nini wewe?
Mimi nimemaliza.
Utanifanya nini wewe? Nyoko nyoko nyokolea sinyo. Sovinyo gaucho msinjo wewe. Tena usisubutu kuniangalisha maneno yako ya kupumbavu hayo. Hivi mtoto nimfanye nini jamani? Yaani amenifika hapa. Mtoto wengine hana akili eh? Umenishinda tabia. Nisikilize mdogo wangu. Mimi mpaka nimekuita hapa, hujue nimechoka na tabia zako. Tena nimechoshwa sana sana sana. Kutwa naambiwa na dada, acha bangi, acha bangi. Hutaki kuacha. Na sijui ni kwa nini. Unajiona bado ni mtoto mdogo wewe? Tayari ushatoka machunusi haya. Umeshakuwa mkubwa wewe. Hujioni kama ushakuwa na balee? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utakiwa ukiambiwa vikuingia akilini. Kila siku dada anakwambia. Lakini sijui ni jini gani ambaye amekuingia hutaki kumuelewa. Acha bangi, acha bangi. Wewe ni nani ambaye ulikuwa kila wakati unaelekezwa kitu hutaki kufanya? Hutaki kuelewa. Ni nani wewe? Sasa leo nimeamua nikwambie mwenyewe. Nimekuamua nikwambie mimi mwenyewe na utafanya. Sitaki nikuone na madudedude yako tena yale. Na nikikuona nayo, nitakacho kufanya wewe, nitakacho kufanya wewe, huyo dada yako atakuelezea.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Yaani umeongea maneno ya busara sana ile kunielimisha mimi. Yaani ungekuwa mzima, yani ungekuwa kama kawaida kitambo, yani ile mimi ningekuelewa sana bro wangu yani. Ila sasa hivi kibesi huna cha kunipandishia mimi. Yaani hiyo kauli unayotoa wewe mimi sikuelewi kabisa, yaani unakaa unaniimbia taarabu. Yaani nakufananisha na Isha Mashauzi. Utaniambia nini mimi nikakuelewa? Utasema nini mimi nikakuelewa?
Fanya kitu kimoja. Wewe si nataka mimi niache bangi. Baridi mimi nitaacha. Lakini nawe acha mazingira yako. Haya mazingira yako unayofanya fanya hayo jao, achana nayo. Mbona fresh tu tutaenda sawa na mimi nitakuwa nakusikiliza. Ila kwa hali ya sasa hivi uliokuwa nayo mimi siwezi kukusikiliza. Na mimi naona kama napiga story na dada yangu tu yani.
Wewe unanipangia? Unanipangia mimi cha kufanya? Wewe ni mtoto mdogo tu. Kwa hiyo huwezi kunipangia mimi katika nyumba hii cha kufanya. Mimi ndo nakupangia wewe maamuzi ya kufanya. Nimekwambia bangi utaacha na hauna kitu chochote cha kunifanya.
Nataka tupandane kichwani au sio? Nataka tuvurugane ubongo au sio? Usinione nakaa kimya ile kwamba nakunyamazia kwamba nakuandafia, yani mazingira ndo kama unavyojua. Mimi sikuandafii ujue, mimi sikuogopi. Bali mimi nachunga heshima tu. Sio kwamba hicho kibesi chako unachokitoa mimi kinanitisha. Mimi unitishi ujue. Alafu mazoea mazingira kusile mazingira yangu mimi si mind. Wewe kwenye na mimi napiga skanga aga niache. Mbona fanya mambo yako ya laana mimi sisemi ndugu yangu, mbona mimi sisemi? Wewe nikaushie nikivuta bange mimi, nikinywa pombe mimi, nikikanyaga unga mimi. Hasa si bora mimi nayevuta bange kuliko wewe unaofanya ujinga wako. Wewe kila mtaani ukipita na kuonesha vidole huoni hata haya. Afu unajiita mtoto wa kiume eti baba kaka familia. Wewe unaweza ukawa kaka familia. Yaani wewe umekaa kabisa unajiona wewe ndo kaka ile ngangali nini? Naona kama utaniharibia mimi stimu zangu tu. Wewe niache babu.
Sasa kama wewe umejifanya kimbelembele, kama wewe unajifanya ni kiburi, katika nyumba hii utokaa. Bangi utaacha, mpuuzi mkubwa wewe. Usiambie wewe nani? Wewe si kinyago cha mpapure tu wewe. Hala? Unajiona umekuwa eh? Sasa nitakukomesha. Kenge wa Muhimbili wewe.
Yule nani? Nakuuliza yule nani?
Kwani wewe umemwona nani?
Sio kumuona nani, unaona kabisa upo na kidume mwenzako ile unatoka naye ndani afu mneo na huja kuongea kumpeni nini? Nakuuliza nani afu nasema wa, unajua unazingua ujue bro.
Unasemaje wewe mbwa? Unasemaje? Wewe umekuwa kunipangia humu ndani, si ndio? Umekuwa kunipanda kichwani, si ndio? Umesahau ninachokufanyaga? Umesahau makofi yangu? Si ndio? Umeyasahau? Sasa kama umeyasahau makofi yangu, basi nitaendeleza kipigo kile kile. Na kama umeshindwa kuishi na kauli zangu humu ndani, basi ni bora uondoke. Sijui umenielewa? Wewe ni mtoto mdogo sana wewe. Huwezi kunipangia cha kufanya. Ala.
Sawa, wewe ndo na mamlaka au vipi? Lakini mamlaka yako wewe fongo, yani fongo fingo yani. Unachokifanya hujielewi. Yaani tangia urudi wewe nyumba ya malaika wa heri wanakimbia yani. Yaani mtoto wa kiume mazingira unamleta mwanamume mwenzako ndani ile unaenda kuishi naye yani da. Oa unyonge sana ujue. Ujue ukafiri unaofanya wewe ujue huo ni hatari ujue. Fanya vitu vingine, mbona starehe zipo kibao ujue bro, mpaka umuingize mwanaume ndani mazingira kama hayo unatia aibu ujue. Sasa ukapange huko mazingira ukaingiza wanaume wako huko kwenye geto lako huko mpaka
Usinipandishie kibesi, nimekwambia. Sihitaji kupandishiwa kibesi na watoto wadogo. Nimekwambia kama umechoka na masharti ya humu ndani, ni bora uondoke kuliko kuniambia doko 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 nini. Wewe Vipi?
Mimi kuondoka kusema kweli siwezi kuondoka. Ila bali wewe hapa ndo utaondoka wewe. Labda nikwambie tu. Nikiendelea tena kumuona mtu mwingine ajekajeka miguu yake anaingiza miguu yake mundani ile na kufuata wewe ile mazingira, mimi itakuwa hiari yangu.
Unasemaje?
Yai, mimi itakuwa hiari yangu, nitafanya chochote ninachojisikia mimi.
Sasa kama wewe ni kidume, kama wewe ni mwanaume shababi, sasa hivi nimuone umguse mgeni wangu hata unywele. Hata unywele umguse. Halafu ndo utanijua mimi ni nani.
Yaani anakazania kabisa nile kimguso nywele sijui nini, nile ananikataa ndugu yake ni kisa mwanaume mwenzake. Hii familia vipi? Mbona sielewi leo? Tumefanya kosa sana kukosa kumuuliza marehemu baba. Inawezekana hata mmoja ya familia yetu ile alikuwa mazingira haya ile, unajua tena vya kulisi vinakuwa vinazidi. Unajua maamuzi niliotoa na maana yangu, kwa sababu yaani siku zote jinsia mbili tofauti haziwezi kulala pamoja, afu isitoshe hawapo kwenye mahusiano. Kwa ndio maana nimechukua maamuzi ya kiume ile kuchukua vitu vyangu nini ni kuweka store. Mimi geto langu kuanzia leo mimi store, wala sio huko. Wewe mazingira ishi ishi peke yako. Mimi siwezi kulala na wewe kitanda kimoja au chumba kimoja. Hiyo inakuwa jau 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 jau. Na haiwezekani. Mimi siendelei ile kukaa na wewe mazingira kitanda kimoja kulala mimi na wewe, afu isitoshe naona kama nipo na jinsia tofauti na mimi yani. Kwa hiyo nimechukulia maamuzi ile, nimetoa vitu vyangu nini kila kitu changu nimeenda kuweka store. Sasa nimekuita hapa kukupa angalifu kwamba kila mtu sasa hivi ana chumba chake. Sitaki nikuone leo unaingia chumbani kwangu ile ukafukuza malaika heri getoni kwangu. Hilo ndo lengo kuu nilikuwa nahitaji kukwambia.
Oh. Safi sana. Umekuwa sasa hivi mdogo wangu. Tena umekuwa sana. Kwa sababu hayo mawazo ulikuwa unawaza wewe, mimi ndo nilikuwa nahitaji nikufikishie. Muda tu, ila ni mdomo wangu ambao umechelewa. So, big up. Uko vizuri.
Yaani ile kumbe mwenyewe wazo hilo ulikuwa nalo au vipi? Yaani kwamba mazingira ile ya kuhama mwenyewe akili ulikuwa nayo au vipi? Hivyo bro, mbona umekuwa katili sana namna hiyo? Yaani na wewe kumbe ulikuwa una support mazingira ile, ulikuwa unashindwa tu kuniambia wewe dogo jichenge usilale na mimi. Sasa sikia nikupange. Wewe si ndio umeamua iwe hivyo. Wewe si ndio umetaka iwe hivyo. Sasa fanya mpango mmoja. Sio kwenye kitanda tu kulala nini mazingira ile, hadi kwenye kula yani. Yaani kuanzia leo kila mtu ale kivyake. Sistela kitoa kitu pale so na nita tuje kula pamoja, haiwezekani. Kata cha kwako na mimi nakata cha kwangu. Sitaki kushia na wewe kwenye kula. Kwa sababu hata nikipiga bismillah yani ile haikubaliki. Mimi siwezi kula na makafiri kama nyinyi. Alafu tabia yako sio kwamba mimi napendeza kukwambia namna kama hiyo, tabia yako mimi siipendi. Yaani ikiwezekana jirekebishe kabisa.
Umemaliza? Naona una cha kuongea.
Ondoka.
Ukweli ndio huo. Mimi yangu nikwambia ukweli wangu tu. Kila mtu ana chumba chake sasa hivi, kila mtu ana maisha yake. Baridi, tusifuatiliane yani. Yeah, tusifuatiliane, ila kikubwa acha mazingira yako. Kwa sababu utaenda nitakuchoka, na nikikuchoka utajuta katika maisha yako.
Nikikuchoka unichoke mimi wewe? Au hujui kaandikiwa nani hapa katika hii nyumba? Jina ni langu mimi. Rika kama Rika. Hala.
Nini kimemkuta huyu?
Kajipendekeza mwenyewe. Mimi nimemtega panya, yeye kajishobokesha. Afu sikia dada, mimi nilikupanga mazingira mapema kwamba mpange ndugu yako ajirekebishe. Akishinda kujirekebisha, nimekwambia nitamfanyia kitu kibaya. Na mimi ndio tayari nishafanya maamuzi yangu hapa. Nimeshamaliza kazi yangu.
Umeua. Sasa twende mwenyewe kituo cha polisi ukajieleze.
Yaani sister, labda nikwambie mimi kitu kimoja tu. Yaani kitendo nilichokifanya hata kwa Mungu mimi naenda peponi. Kwa mimi siandafia wala nini, baridi tu mimi naenda. Lakini mimi nakuhakikishia, yaani nikiingia lazima mimi nitoke tu. Yaani mimi kutoka nitatoka tu sister. Yeye alikuwa anataka mimi nifanye kwa vitendo, wala hataki niongee kwa maneno. Na mimi vitendo tayari nishafanya. Au ulikuwa unaongea sana. Haya, amka sasa ulopoke lopoke maneno yako. Sinajifanya na mdomo mdomo wewe. Amka sasa. Amka uanze kuongea tarabu tarabu zako zile. Watu wengine sio kuchezewa. Sasa dada, labda nikwambie kitu kimoja. Huyu kafanya upumbavu, nimemtoa uhai wake. Sasa jiangalie na wewe dada. Anipeleke sasa.